Ukiachana na ishi ya Mbwana Samatta kusainiwa rasmi katika klabu ya Aston Villa ambayo inashiriki ligi kuu ya kule Uingereza. Ya bana, mchongo mwingine ambao umepata trending sana wiki hii ni issue ya NIDA, yani kitambulisho cha NIDA, kusajili line za simu ili usiweze kufungiwa, vitu vya namna hiyo. Na kwa siku ya jana ndo rasmi TCRA walitangaza kuweza kuzifungia baadhi ya simu ambazo hazijasajiliwa rasmi. Umeona? Na watu wengi walikuwa na hofu, nikifungiwa itakuwaje au mchongo huu itakuwa vipi? Wengi wakawa na hofu hiyo, mijadala mbalimbali ikawa imeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ilipofika saa 6 usiku wako ambao walichezea kweli. Moja ya watu ambao waligumiana na sekeseke hilo ni moja ya producer maarufu na ni mkongwe kwenye game ambaye si mwingine ni Master Jay, ambaye yeye bana naye amegumiana na bloko ama kile kifungio kwamba laini yake kuweza kufanya kazi baada ya kuamka siku ya leo. Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba asante sana ndugu zangu, akammention hiyo kampuni ya mtandao wa simu ambao alikuwa akitumia na kusema kwa kunifelisha siku ya leo. Mmenizimia laini yangu ya simu wakati nilishakamilisha hatua zote za usajili muda tu, tena kwenye store yenu ya Masaki. Kamtaji kangu nako kamekwamia kwenye akaunti yangu ya hiyo ambayo ni nani pesa ambayo wewe mwamala ambao uko humo. Lakini pia akasema basi nimeona leo nibaki tu nyumbani ili nifaidi interneti ya mwenzangu, naona yeye hamjamfungia. Alafu akaweka hashtag fulani vya Kinyamwezi akasema mjue Mungu anawaona ndugu zangu, akambatanisha na emoji moja ikimuonyesha kachoka, afu nyingine kama inde fulani hivi. Hiyo ni kitu ambayo ameposti Master Jay leo baada ya line yake kuweza kufungiwa. Sasa AYO TV ENT imempata pia Master Jay na huyu hapa anafunguka kuhusiana na hiyo issue.
Ya siku ya leo nimeamka, nimejiandaa kama kawaida ili kwa ajili ya kwenda kazini. Nikachukua simu yangu, nilikuwa tayari na mkutano na mtu kwenye mida ya kama saa 1 asubuhi hivi. Kwa hiyo kwenye saa 12 nikamtumia message kwamba I say I hope bado kile kikao chetu bado kipo, mi ndo naelekea. Kwa hiyo nilivyotuma ile message kama ikagoma, nikasema nikafikiria labda inaweza ikawa nimeishiwa salio. Lakini nikasema sidhani, lakini nikacheki, nilivyocheki salio liko sawa, nikajaribu kutuma ile message tena, ikagoma tena. Nadhani nilijaribu kama mara 4 hivi. Baada hapo nikasema ngoja nimpigie simu kwa sababu nisingependa nitoke home bila kujua kwamba na yeye atakuwepo. Nilivyojaribu kumpigia simu ndo ile sauti ile ambazo hizo sauti za IVR ambazo tunazisikia kwenye simu, kwenye mtandao ambao unatumia, ukasema kwa ufupi, sio kwa maneno, siwezi kuyakumbuka maneno yale, lakini ilinitaarifu tu kwamba simu yako imefungiwa na imefungiwa kutokana na mimi kutokukamilisha usajili kwa njia ya alama ya vidole. Kwa hiyo hapo ndo nikapata taarifa rasmi kwamba laini yangu imefungiwa. Nikawa siwezi kupiga simu, siwezi kutuma message na kadhalika. Kwa hiyo nikawapigia simu of course wahusika wenye mtandao wanaotumia, na walinitaarifu vizuri tu kwamba ni kweli kwenye system yao mimi naonekana kwamba sijakamilisha usajili kwa njia ya alama ya vidole. Kwa hiyo mimi nikawaambia, mimi nakumbuka nilifanya lini na wapi na wahusika wa pale. Bahati nzuri ni sehemu ambayo naenda mara kwa mara. Nikawaambia na wahusika wa pale nimeshawasiliana nao kuwauliza, je, si nilikujaga hapo kujisajili kwa kupitia njia ya biometrics? Wakaniambia tunakumbuka ulikuja. Kwa hiyo nikawaambia bana, wapigieni simu hata kwenye hilo duka hiyo, tuseme hiyo ofisi ambayo nilisajili, watawaeleza kwamba ni kweli nilipita. Kwa hiyo tatizo liko kwa upande wenu, sio kwamba mimi sikufanya hilo zoezi, nilifanya, lakini sijui ilikuwaje hapa kati ile ofisi ambayo nilitumia kusajili line yangu ya simu kwa njia ya biometrics, Zile information hazikufika kwenye system yao, na hiyo ndo sababu ya wao kunifungia line yangu. Kwa hiyo kwa leo kwa ufupi nimekuwa nimekaa tu, siwezi kuwasiliana na watu ambao nafanya nao biashara. Nitapataje dili bwana bila kuwa na simu? Kwa hiyo ni kama nimekwama, ndio maana nikajiamulia tu nikae nyumbani nitumie internet ya mwenzangu, nipite pite tu ya Instagram. Kwa hiyo siku yangu ndo imeenda hivyo.